Mi nakuomba hii kitu auka nyakua the comment section. Naomba tu, niko na ombi moja tu, sina ingine. Naombeni mnitusie mamangu apate kenye sijaimpatia kwa hii dunia. That's all. Mamangu peke yake, kama taionana, kama tawaionana, Mungu anajua. Thank you.
Yeah, Peter, be strong. All shall be well for sure. And I hope kesho ukiingia pale umecheck in the 4 months journey. After the 4 months you'll become a different person. God is a God of second chances. You have got another chance to prove yourself. If you read your Bible, there's this woman in the Bible who lost, the son was dead. And when people were moving towards the burial site, that is when Jesus showed up. So God is a God of second chances. You will be strong. It shall be well. And God will give you a second chance to prove yourself. He might come very late at the 11th hour when you are at the verge of giving up. That is when he shows up. So just be strong.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Reckon with on this app.
Mkamba, hebu ongea vizuri na usalimie Madam President.
How better than Madam President?
Guten, Guten.
Guten?
Guten Abend. Yes.
Guten Abend.
Good Kabaden.
Ama sema Dankeschön.
Good Dagesun.
Dankeschön.
Yeah. Mkamba, sema kitu, sema kitu, ongea na watu.
Yeah, guys, I want to recognize you. I want to produce you with my mouth. The last time I saw my brother Peter Kioi, I was Bikila, but the second time now I'm meeting Peter Kioi, I'm no more Bikila. I'm letting broken, but the bondage of love together with Peter Kioi is still alert. So I love you, brother. Everything shall be okay. I met my brother Peter against the burial of our late Millie.
Yeah.
And she was very loyal and she contributed concerning my body all the way from Nakuru Until the accident happened, but always thank God we are still alive together with my brother. It was a fatal accident. And having that God has produced us all that accident up to this far 2026, we gather a lot to thank God. And Peter, my brother, you are going to consume a lot in life, and you are going not to lose your health anymore. We love you and we contribute a lot of support to you. And we as Kenyans, we unite to give you more and more life as we gather God much love from above. Thank you.
Wow. Kwa kifupi Mkamba amesema yeye na Peter Kioi walikutana siku ya mazishi ya Milly kule Nakuru na hadi sasa wamekuwa marafiki wa dhati. Anatakia Peter Kioi kila laheri anapoanza safari mpya ya kuelekea pale Rehabilitation Center. Chichi, salimia watu na useme kitu.
Spokesman ashaongea.
No, The headache is the neck.
Thank you so much.
The neck still have half the energy.
Mkamba is the headache, you are the neck.
You are the neck. You are the supportive of the headache.
Okay, hello everyone. Peter, tuko hapa kukusupport na tutakusupport zaidi. Yeah, thank you guys.
Thank you so much, Mr. and Mrs. Mkamba. Man, I wish you guys all the best in your marriage, and you guys should start preparing for Mombasa. Na mnafly kwenda Mombasa, si ndio?
Yeah.
Hapo sasa. All the way from Minnesota, Amy America, Mama Lao. Huu ndio mama ya Mkamba na Chichi. Amy, karibu sana, sema kitu.
Hi guys, this is Amy, Mama Yao, as you all know. Hi, Madam President. Hi, everybody. Thank you so much, guys, for joining. Let's support one another. Let's support Auka platform and let's support Peter Kioi. I just wish Peter Kioi all the best, and we will always be here to support you, Peter Kioi. And thank you, everyone. Hi, Team Termites. We love you. Thank you.
Thank you so much. That is Mama Lao, Amy America, all the way from Minnesota. Next to Amy America is Nyanza Queen. Nyanza Queen, good afternoon. Please say hi to Team Sisi Ndio Auka, Team Termites.
Oh, well, good afternoon, good evening. How's everyone doing? I'm here on behalf of NIH and J, Auka. I know you told us to come here earlier, so I happen to be here. But I hope everyone is doing good. All I will say that Peter Kioi, we are praying for you. We wish you all the best, and we're gonna pull through this. So, just go there and do what you have to do, and everything is gonna be fine. Tuko pamoja.
Thank you so much, Nyanza Queen. On behalf of NOH, we wote wenye wako hapa ndani, I saw kiongozi aliruka Nyanginya Lego, feel welcome. Greetings, greetings, greetings. Feel free. This is your home. This is our home, and this is our place. Next, I want to move to Pretty Woman real quick. Pretty Woman.
Hi guys.
Hello.
Hi everyone. My name is Pretty Woman. I just want to wish my brother Peter Kioi all the best. This is for you. All shall be well. Usitoke kwa rehab. Just stay there. Inshallah, everything will be well. We are praying for you. And inshallah, my brother Punisher will pray for us. Thank you.
Thank you so much, Pretty Woman. Guys, don't go without following Pretty Woman, Amy America, Madam President, Peter Kioi, Nyanza Queen, Mkamba, and your baddest DJ, DJ Blessings. Hey, Punisher, all the way from Mombasa. Habari ya jioni ndugu yangu.
Habari mzuri, salama sana. Hamjambo kila mtu. Tukae kwa makini tukisikiliza alionayo Peter Kioi na tumtakie kila la heri katika safari yake hiyo mpya ya maisha. Sina mengi ya kusema, ni hayo kwa sasa.
Asante sana. And DJ Blessings. Blessings.
Labda hayuko karibu na simu yake. So anyway guys, that is it. That is my guest tonight. And just some house rules, please. Let us try to be as respectful as possible. We are here tonight to listen to Peter Kioi, and it's Peter Kioi alone. So I'll take exactly 1 hour on a one-on-one conversation with Peter Kioi. Then thereafter, I'll give microphone to my guest, those who are on my panel tonight. If they have a question, anything to ask Peter Kioi as well. Na tujaribu tukue some respect. Then mwenye atatufungia leo itakuwa ni Madam President. Him, her and Peter Kioi come all the way. Mi, yeye, Peter Kioi tumekuwa hapa. So yeye ndiye atafanya maneno ya mwisho kwake Peter Kioi, alafu we will call it a night. So Peter Kioi, je, unanisikia ndugu yangu?
Nakusikia Auka.
Wow. Very nice. Thank you so much, my brother, for joining Sema na Auka podcast tonight. This is the second episode of Sema na Auka podcast. The first episode was yesterday with Madam President, a conversation that has really heated the platform.
Can I add some light? Auka, can I add some light?
Sure, you can. You add some light and wipe your camera as well.
It's only that because the lights are not here, but I'm using a different lighting system, but it's okay that you guys can see me.
Yes, sir, we can see you. First and foremost, I want to recognize the presence of Team MVP. Na nataka niambie Team MVP wote, kiongozi atakapoenda pale, mimi ndio nitakuwa in charge ya MVP wote. So Peter Kioi, waambie wako safe, wasijali ati wako mayatima. So if you are Team MVP,
Yes, I gave, for real, I gave Auka the mandate to control the team MVP while I'm away until I come back. Team MVP, I love you so much. I will really miss you. We have come along together. It has been a long journey, and I'll miss you. I love you so much. That is it. I'll miss you. Yeah.
Thank you so much, Peter Kioi. Let us just take it away right now. When did you join TikTok?
Oh, wow. First and foremost, Auka, I would not want to start the conversation without recognizing the presence of Blessings, the Punisher, Pretty Woman, Amy America, Ginene, Nyanza Queen, and Mkamba. In fact, Ginene nakumiss. Sijui tutapatana tena, lakini Mungu atapenda. I miss you so much. I love you. But I love you also.
We love you too.
That's it. Oh, I joined TikTok when it was about, when it started, and it was not even named TikTok. Ilikuwa na jina tofauti kana TikTok. It was about watoto kupost videos. TikTok ilikuwa ya watoto before. So hata ikianza ilianza kina Sialo Queen, ikakuja kwa kina Azziad. Hata watu wanaweza kuambia watu wanaweza kuambia kwamba TikTok, kuna wengi walikuwa wanafikiria kama TikTok ilikuwa imefomiwa na Azziad na kina Sialo Queen.
Thank you, Chebo. Welcome.
That is it. Nilijoin wakati huo kitambo sana. Before I was admin on Facebook, kwa group za Kilimani Moms and Dads, Censored, akina Father's Hub, Single Moms and Dads. Nilikuwa huko, tulikuwa huko. So but TikTok ilipokuja, that's how I joined TikTok. And TikTok ilikuwa hata went live. It was like that. Okay? And then nilifikiria kina watu kama kina Azziad, akina Sialo Queen, akina Kelvin Musau, wao ndio walikuwa waanzilishi wa TikTok. That's how it was. Yeah, ilikuwa inaitwa Musical.ly.
Okay.
So, Peter Kioi, when you joined TikTok, you've done so many things on this platform. I want you to take us through, plus 12,000 people who are here tonight, some of the good things or some projects you've really done on this platform that you are so proud of as an individual, you and your team.
Oh wow, thank you so much. As I joined the TikTok, Peter Kioi was not well known, but nilikutana na kijana anaitwa Bena Softy. Bena Softy alikuwa na trend sana TikTok wakati huo, na niliwahi kumvisit wakati mmoja na nikamwambia I will pay the whole year salary, no, monthly payment, shule ya mtoto anaitwa Mwende na shopping. That was the first person that I did. The second person was Henry Budohi. Not Henry but Shepherd. Shepherd nikamlipia session zote za therapy, session zote zenye alikuwa anasema, though ilikuwa uongo, alidanganya. Alafu that person alikuwa Henry Budohi. Kuna mada mwingine alikuwa mtoto wake amedungwa kisu macho, nikaenda nikalipa kila kitu through Team MVP. Alafu kuna madam mwenye alikuwa anaitwa Shangazi, mwenye sahii ana trend. Shangazi mkimuuliza mwenye amemtoa guest huko Middle East, that is nini, huko in Uarabuni. It was Peter Kioi with kina Richie Adore, akina Janet Maingi, si ndio tulimtoa huko? Kina Shangazi alikuwa Saudi, huyu mwenye ako Turkana sahi akina tulifanya vitu mingi. I cannot count because a lot of people that have total number, total amount that nimechanga kwa hii TikTok platform haiwezi kuwa chini ya 12 million Kenya shillings.
That is 12 million just to support other people or individual?
Just to support other people, like we were supporting other people individually and through Team MVP, through Team TikTok, they all came through for that. Yeah.
Peter, if you can compare the TikTok of 2023 and the TikTok of 2026, what is the major difference you've noticed? What is it that we are doing in 2026 that was not taking place in 2023?
2023 and 2021 is very different. First, 2023, 2026 right now is not supportive as 2021. Why? 2021, people used to come together, no hate, no backlash, no fighting, no back and forth, and it went well, right? Like it went really well. You understand? 2021 was so much supportive. You understand? Watu walikuwa wanaelewana, watu walikuwa wanashikana pamoja. And sahi chai ya 2020, acha hata nitoe hii kitu inaitwa Bluetooth, eh? So that we can communicate well. Auka, can you hear me well? Auka, can you hear me well?
Peter, I can hear you. Can you hear me?
Okay, yeah, I can hear you.
Yeah, I can hear.
So 2020, 2026 is so different.
Jebo, welcome in.
2026 is so different from 2021. 2021 tulikuwa, chai ya 2021 ilikuwa legit. Elewa. Watu wa 2021 walikuwa legit. Hawa wa 2026 ni wapita njia. Kwa sababu saizi wanaweza fabricate, wanaweza leta news yenye hakuna, wanaweza leta news yenye hazina hata evidence, but 2021 ilikuwa chai ambayo iko na evidence. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
2021 ilikuwa chai ilikuwa na evidence kwa karatasi.
So siku hizi
Lakini saa hii Saa hii ni chai yenye imepoa, hata ukiweka kwa thermos ni kama imepasuka kale ka kitu kadogo. I think 2026 is more corrupt than 2021. That's my thinking.
Many things have happened on this platform, Peter Kioi, also when it comes to chai. Do you think chai za siku hizi, they are meant to take somebody into depression, or are they just for banters as compared to 2021, 2022?
Let me give an example of the recent past. Let me give the example of a recent past. Okay? A very recent past case that happened that you hosted, you Auka, you hosted it. Hii ya madam ya Janabi na huyu madam mwenye alikuwa huyu Janabi na huyu madam mwenye alikuwa kwa harusi. That was so fake as fuck. Kwa sababu dem mwenyewe alikuwa ni mke wa mzungu. Akakuja Kenya kwa sababu ya kutrend, akataka kuolewa na Janabi ya trend. Ni mke wa mzungu already, I know that. He's part of my family. Ni vile ajui. Sasa mimi nilikuwa nafuatilia, alafu vile niliona umealika watu 12, nikaona vile Janabi anafurahia ako kwa ndoa na ameolewa. Huyo mke ameenda kupokelewa na bwana yake kwa airport. Ilikuwa fake. So hii chai ilikuwa fabricated.
And what makes it, the question is, if you compare chai za 2023, 2024 with your years of experience on this platform, you get it?
Repeat.
I'm asking if you compare mkifungua chai za 2022 na za 2023 na za saa hizi. 2023 umesema ilikuwa na evidence. Weka flight mode.
Endelea tu, endelea tu, endelea tu.
Yeah, so if you compare the two, is it just banters ama za saizi are meant to lead people into depression, stress and all that?
Saa hii ni kama vile imenipeleka. Ya saa hii si ile inakuja na evidence, ni ile inafanya kukuattack, and the people collecting the information without investigating wanakuattack. Lakini ya kitambo, I'm sorry, ya kitambo ilikuwa ya wewe unapatiwa evidence yako, unajionea, unainua mikono juu. Ya saa hii hapana, Auka, chai za saa hizi za TikTok saa hii ni banter.
Okay.
Yeah.
Peter, on TikTok Kenya, there are people who have been your good supporters. Do you have a list of few people you can mention that has been part and parcel of your journey since you joined the TikTok up to now?
Wow, I have a list of all. The first list, let's start with I rank comment section number one. Why do I rank them number one? I rank them because they come to my life without being invited. They tap, they comment, they share, and they like. That's number one. Number two, let me give thanks to Nyako. Nyako alinipata TikTok, by the way, to be honest. Nyako akijoin TikTok alikuwa na 1120 people. Mumuulizeni ndio huyo ako hapa chini. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumpandisha kwa platform. Nikamwambia, "Come here," because tulikuwa tumetoka group moja. Tulikuwa group ingine inaitwa The Globe. Ah, hujui wewe. Nyako alikuwa anakimbizwa na panga. Sijui ni panga ama slasher ama ni nini, lakini Nyako at one point I loved her content. Why? She's a noble woman in the society. She's a woman who knows her values and knows what she wants in life. You understand?
Yeah.
Unanielewa? So, Nyako alinipata TikTok, lakini tulikuwa Facebook pamoja. Tulikuwa The Globe. Kulikuwa na group mbili zilikuwa zinapigana huko Globe. Siwezi kuelezea ingine, lakini kulikuwa na Globe na ingine Five Star. Unaelewa? So Nyako akatoka huko. Wakati mmoja Nyako alikimbizwa na panga tukamchangia. I think it was 200,000 or 160 something. Anaweza confirm. And Tukang'ang'ana kumtoa huko kutoka juu ya mapenzi. Guys, Mjulus ni mbaya, ilifanya Nyako akashindwa kutoka kwa ndoa. Mjulus. So Nyako alikuja TikTok. Baada ya kuja TikTok
Amehang. Guys, mnanisikia? Madam President, can you hear me? Ama ni yeye ama ni mimi?
Of course, I can hear you.
Oh, I was like, hey.
Peter na internet.
Amehang, amehang, amehang.
Watu wanasema I am in another life. I'm not in another life. Mi niko hapa full mzuka. I don't know. My eyeglasses is reflecting my iPad. I can never be in two different lives at the same time. Give me a break. Endelea, Peter.
Peter? DJ. I think network yake ni mbaya. Blessing Suku.
Yeah, I'm here. I'm here.
Tupeleke kidogo tukingoja.
Tukingoja Peter Kioi arudi.
Ndini auka.
Yeah, so guys, please stop calling. Please stop calling, stop calling, stop calling.
Niambie. Auka.
Haya, Peter, there's a period here on TikTok ulienda ukapotea. And so many people, yes, you are not seen on the vibrant you mwenye tulikuwa tumezoea. Hatukuwa tunaona. Ulipotea, watu wengi walianza kusema labda kuna matatizo
Auka, naomba ku make statement. You know I am MVP. Naomba ikuwe hivi. Naomba ikuwe hivi. This is Peter Kioi. Naomba kama unaona kwa Boscan kuna kubamba, enda huko without involving us. Sisi ni watoto wajane tunatafuta makao. Enda kwa Boscan ukae huko, maanake mpata makao. Wacha kushinda kutuandikia. Kwa Boscan kuna bamba. Tunajua Boscan is a great man, thank you. Lakini fanya hivi, enda hivyo. Wachana na sisi. Sisi tuko busy. Au kangoja kidogo. Ukiona live haikubambi, wacha kushinda kwenda kwa mwingine kuambia watu. Umesikia wewe mzee wa mtaa? Tulia. Hapa leo tuko na Peter Kioi na Auka. Ukisikia ni kwa Boscan kuna bamba, enda huko. Ukisikia ni kunyonga, enda huko. Ukisikia ni kwa Kolo, enda huko. Ukisikia kwa Malisafi, enda huko. Wachana upumbavu ya kutuambia ati wote kwa huko toko. Mko na nani? Kina wewe. Nawaambia hiyo siku ya mwisho. Anyway, I'm sorry Auka. I'm just a
Moderators, I think you'll take care of that. Guys, let us try to be. That's why I say TikTok ni kubwa. Kama upendi hapo unafanya tu hivi utapatana kwa live ingine very easy. Hata hufai kufanya anything. So today we are talking with Peter Kioi. Please, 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 please. Okay? So Peter, I was asking, there's a period here on TikTok ulienda ukapotea. Watu wengi waka nduru zisizo za kuaminika zikasemekana you must be going through a lot. Kuna wenye walisema kuna wakati ulikuwa hata umekosa makao mara nini. Leo tunataka tueleze what was going on, ni nini haswa ilileta shida ukaenda ukapotea na
Auka, nimekosa makao. Sio utani. Number one, nilichukua msichana baada ya kuachana na Kate kwa muda mfupi, alafu nikaweka vitu zote za nyumba, it costed 570,000. Baada ya hiyo, hiyo msichana akahepa na kila kitu.
Wa pili anaitwa Amalia Babe.
Yes.
Akahepa zote. Nikiwa hospitali ya Auka,
Yes.
nakuelezea story ya hospitali, yes. Nikiwa hospitali, nikija kwangu napata ni kama natafuta nyumba vacant. Msichana alichukua kila kitu mara tatu. That's 1.6 million. Lakini Auka, kuna kitu uliniambia. Uliniambia you'll bounce back.
Exactly.
Hata siendei hizo vitu, wachukue tu zote. Mi naenda rehab. Huyu Nyako huyu amekuwa akinisupport. Hata behind the tent wakati ananichamba, yeye hunipigia na niuliza, "Are you okay?" This Nyako. She has been there for me. Na Nyako, let me tell you, pia wewe ukuwe na masikio saa ingine. Nilipokuambia nataka kukuua hukunisikiza. Until ile siku kifo ilikufikia kwa mlango. Wewe nisikize Nyako, Mungu anakupenda. Wachana na TikTok because TikTok inaweza isha, lakini huku nje hakutaisha. Wewe Nyako, ujinga yako ni kutokusikiza watu. Nikikwambia usikize, sikiza. Even if a fool is talking 100,000 words ya ujinga, kuna one word ya kitu ya maana anaongea. Nyako, wacha kuropokoropokwa. Sometimes listen. Mimi nimekuambia mara ngapi? These people don't need you here. They need you to die. Okay, tumalize. So Auka, umeniuliza swali ukaniambia kwa nini nataka kukufa what? Auka, nikuulize, unyang'anywe ploti, unyang'anywe gari, unyang'anywe mali yako, unyang'anywe na bank, alafu TikTok wanaona your time. How is that?
So kuna tetesi hapa zimekuwa kwa mtandao. Is it true ulikuwa na ulijiingiza kwa deni, so ni kama vitu zimechukuliwa? Juu kuna mtu hapa alisema Peter Kioi and is going through a lot, vitu zake zilichukuliwa, alichukua deni, maloans, nini nini, vitu kama hizo. What will you tell or what's your response to such statement?
Naomba mtu yoyote mwenye anafikiria nilichukua deni na mwenye ako na evidence apande kwa hii box empty na yake evidence na kwa sawa. In Kenya I have no any debt ya bank. Sina. I beg to say again, sina deni yoyote ya bank Kenya. Kenya niko nayo Auka ni deni ya Fuliza yenye nimefuliza kukopa hii peke yake, na anaweza weka hapa.
So, yes.
Kama kuna mtu anafikiria niko na deni, apande hapa kwa platform, kama kuna evidence aoneshe mimi niko na deni. Thank you.
Na magari, nyumba kuchukuliwa na vitu kama hizo, je, ilikuwa ya mapenzi ama uliibiwa?
Oh, nyumba yangu Auka nitakuwa correct.
Like,
Nyumba yangu haijachukuliwa.
Like plot.
Tuliagana kwamba the first floor nitachukua, second floor bank itachukua. That's what I want.
And when you say umeipoteza, like what's the meaning umeipoteza? Ama
Hiyo ndo ndani ya nyumba, sio nyumba.
Au vitu za nyumba ndio zilienda?
Yes.
Oh, okay. Now I get your point now. So at what point do watu wengi wamesema umekuwa kupiga kamnyweso hapa na pale, ukaenda ukadevelop magonjwa hapa na pale. At what point did you realize that this is not the normal way, you need to go ukatibiwe?
Okay, Auka, nilianza kufura mwili.
Alafu after kufura mwili mimi nikaanza kwenda, nikaambiwa na rafiki yangu, enda medication uangalie nini shida. Auka, the worst thing that happened in my life are these two documents. And the document that broke my heart ilikuwa ni hii. Let me show you. Ni hii document. Unaweza weka hata kwa kamera. Hii ndio ya kwanza kuni break. Unaweza niweka kwa kamera ndawaonesha. Hii. Hata ndawaonesha. Hii ndio ilikuwa ya, acha niwaoneshe guys. Kuna watu walikuwa wanafikiria I'm joking, lakini ndawaonesha tu because niko kwa Auka. Iko hapo mahali ya kupindua kamera. We, Auka. Mbona sioni mahali ya kupindua kamera? I have to. Yeah. Hii ilikuwa ya the Nairobi West Hospital about who? This is a doctor's report about Mr. Who. Akaniandikia the last hiyo ya Nairobi Hospital hata ikuniumiza sana. Kuna kitu imeniumiza sana. The first one yenye ilianza kuniumiza wakati nataka kuwatafutia sasa hivi nipate. Daktari wa kwanza alianza kuniudhi hapa. Hii ndio ilikuwa results. Sawa. Hapa nilianza kuonyesha.
So Peter, yeah, hizi nini zilipofanyika, kuna wenye wali, to be specific, mtu kama Collins Omondi Malisafi walisema ati oh, ni nyuki imekuuma. Madam President, nini unanisikia?
Usionge. Unasema? Kuna mtu na I'm talking on the phone.
Okay. Nini endelea, naona tu wakasema usi reply, what's going on?
I don't know what's going on. Me, I'm talking to my friend on the phone. And I'm sorting my medication on ya Monday, Tuesday, Wednesday. I don't know what people are talking about. I'm not concerned anyway.
Okay.
Yeah.
Sawa. Okay, endelea.
Auka.
Yes.
Mimi wakati waliniambia about this, hata sikufuatilia. Sawa? Then the other day wakanitumia file ingine, ndio hii iko hapa. All this is mine. Nikanyamaza. Nikasema juu ni kama kidney imefail na liver, sana haja gani ya kuishi? Nikasema afadhali I die. Auka, you are a true witness that you bought me medicine. Sawa.
So ndio nilikuwa nasema kuna wenye walikuwa hapa wakisema tulisikia mtu kama Omondi Malisafi ati oh, Peter Kioi aliumwa na nyuki akafura ni mboka nini nini, and we never, I think based on what you were going through by then, auka you never talked about it. What would be your response to such sentiments?
Let me respond with this letter. Hii ni ya kwanza. Juu niliumwa na nyuki, nikaumwa na sijui nitafanya aje hii kitu ikwe. Ngoja niangalie. So nikuulize, naweza kuwa nimeumwa na nyuki nikienda Nairobi Hospital? This is my letter. Mtu anataka nitamtumia. Naelewa? Was it? Kuna ya Nairobi Hospital, kuna ya Nairobi, kuna ya Kenyatta. Mtu yote anataka, hata wewe hauko nakutumia after this life. Mimi sina shida. Niko sawa.
Okay. So Peter, watu wamekuona ukipiga sherehe hapa mtandaoni, ukipiga dry, ni pombe dry bila chesa, bila maji, bila whatever. Don't you think that is what brought ilisababisha hapa penye tuko siku ya leo?
Wacha kwanza nijibu huyu, wacha kwanza nijibu huyu mwenye amesema alisema anataka kuona stamp ya hosi. Umekuwa Nairobi Hospital? Kama umekuwa Nairobi Hospital, search kama hii sio yao. Naomba usearch kama hii sio yao. Hii hapa. Naomba usearch kama hii sio namba yao. Naomba usearch kama hii sio yao. Naomba usearch kama letterhead sio yao. Naomba usearch kila kitu please. Unafikiria ni mboka? Hakuna mtu naomba kitu mimi, hakuna kitu mimi naomba mtu. Kama umeona kama mimi naomba mboka, hakuna shida, iko siku. Yes, iko siku. Yes, nieleze swali lingine.
So hii maneno ya kwenda rehabilitation ilipokuja, was it something you've thought about, ama ile siku tulikupigia kwa live ndio uka like have you ever thought about kupunguza maneno ya pombe na uanze tu safari mpya?
I never thought about it. I never thought about it. Na mimi nili auka ukambe kitu.
Easy man.
Thank you for hosting me. And I love you so much, Auka. God bless you. God bless you, Nyako, for being there for me. Mungu awabariki. Bye.
Peter, be strong, man. You don't do that, man. Don't do that. Don't do that.
Na Auka.
Watu wana
Hakuna haja.
Don't be strong.
Mi Auka naumia daily. Auka naumia daily.
DJ.
Peter Kioi, as we can see, you've been going through a lot and more than most people maybe Hapa ambao wako hapa, they can understand, but it's normal for human beings to have struggles, na kuna zingine ambazo maybe umeface ambazo zija kubreak maybe, lakini mpaka sasa hii wewe uko hapa, umeweza kukaa hapa kwenye kamera na ukazungumza na sisi kidogo, that alone.
Peter. Hebu
Utakuwa asikii kuzungumza naye. So DJ, wewe tupe mziki.
Tunajua ni ngumu, but man, you can't run, we can't run away from it right now. So hebu nataka ujitie nguvu, rudi tu tumalize. Sawa.
Okay.
Alright.
Jikaze Peter, uje hapa.
Hebu ngojeni kidogo guys. Wait a minute. Guys, my eyeglasses are reflecting my iPad. This idea of me being in another life is out of this world. What's wrong with people? My eyeglasses are reflecting my screen. Surely. It's not about me. I know. Wacheni kunisumbua.
Nilikwambianga there's a lot of trigger issues on this platform. So you just have to, kurelax tu. You can be triggered. Hata mimi nikivaa glasses hizo wanaona ati oh, uko kwa live ingine, but you're not in another live, you know. You don't, and why would you be on another live doing what? Then what, you know? So guys, let us be. Nimeongeza moderators wawili leo. Guys, can you do your work? Please. So in the meantime, Peter Kioi is coming back and nitafunga comments Peter akirudi, by the way, tumalize. Juu naona some people are really trying to behave so holy. So I'm going to close the comment section Peter akirudi. Okay, but let us be respectful. Moderators, nilisema you don't need to block, you just mute them for the entire life.
Kuna watu wananitukana hapa kwa comment section, I don't know for what reason. Hawa watu wananiita nyanyarukia, kaiteni manyanya zenu ama mamama zenu, mkundu zenu, maumbwa. What's wrong with people? Why are you pulling my legs into a fight that I don't want to join? Siwajibu. Ongeeni mkimaliza mkalale. Siwajibu, sijaona na sijasikia. Inauma.
Hapo sasa. You don't need to.
Sijaona na sijibu. Fanyeni vile mtafanya.
Yeah, so usiwajibu. Whatever we said yesterday ilishafanyika and it's a good conversation. Tunapenda vile ina mambo yanachemka very nicely.
Tiklip is ruling the continent. Nunueni kamba mkajinyonge. Sisi ni team Tiklip. Sisi ni team awareness. Fanyeni vile mtafanya. Sisi ndio wenye Tiklip.
Sawa sawa guys. So acheni kubeba vita hapa pale pale pale, mara unatusiwa wapi, unafanyiwa nini, uko wapi kumewaka. Come on. Tuachaneni na hizo. Ukiona hapa inabo una swipe.
Ati sasa nimefunguliwa live, I can't even write a WhatsApp on my phone because people are suspect. Guys, I don't have time for rubbish. Watu walilamba mkundu yangu to be who they are on this app. I am the OG on Kenyan TikTok. Take it to the bank and keep it there. Thank you. After me is Auka. I am the president and Auka is the prime minister. You can't change that.
Hapo sasa.
Wololo.
So mtulie guys. Hata jana nilisikia ati nimetuma watu waende watusiane wapi. Guys, I never do such things. I don't do such things. I don't send people anywhere to go. No. So wachaneni hizi kugongana hivi, kuchukua watu unapiga vichwa hivi. I don't do that. There's some things I'm too big for.
Okay? Sawa sawa. And the platform is huge. Ukiona hapa haikufurahishi, una move, hata saa hizi ukifanya hivi utajipata kwa live ingine. I'm very sure about that. So tuache hii vita ya kugonganisha watu. Comment section, please behave. Sawa sawa. Mimi I don't get triggered easily. Mnaweza type hapa hadi next week. Tuko tu na nyinyi. Sawa sawa. Meanwhile, sisi ndio Auka. Na Auka ndio sisi. Termites ndio sisi. Thank you.
The clip watu watachizi. I swear. Look at this.
We DJ Blessings. Doesn't nipigie Kioi tena.
It's one thing to sing and it's another.
Mean in comment section, okay? So Peter.
Yes, Auka.
Man, be strong and thanks so much for coming back first. You are stronger than this. You are somebody who has been on this platform. You know how crazy sometimes it can get, you know.
I understand, Auka.
I want you to give us just a quick overview of your rehab journey, when is it starting, and how are you, what are the plans?
Okay, first and foremost is to thank every Kenyan that has been with me, every person. Guys, allow me to applaud a girl by the name Miss Pretty. She has been working with me. Allow me to applaud Nyako. Nyako amekuwa akinichamba, but behind the scenes amekuwa akinisupport. Allow me to applaud most Amy America. Hata niko na incomplete work yake, lakini nilipatikana na ugonjwa nikiwa kwa safari. Allow me to upload comment section. I am the chairman of the comment section. Guys, I'm coming back strong and I love you. Allow me to upload Auka for coming strong to me. Akanipigia simu direct. Si ya Facebook ama WhatsApp. Alipiga direct akitumia credit almost 1 hour. Akiniambia it will be okay. Rocket brother. Mungu akubariki sana.
Thank you.
Makamba, thank you for being here. DJ Spider, thank you. Pretty Woman, tulianza na wewe safari. Thank you so much, The Punisher. Tulianza kutoka kwa Rosso. Blessings, thank you so much, DJ. I want to thank everybody that has been with me. Mimi nataka kuambia au kafungua comment section na kuomba. Nataka kuambia whether tutaonana hapa Dr. Nana, whether tutaonana hapa ama mbinguni, niko sawa. Mungu amenipatia maisha. Ile kitu mimi nawaomba Auka, na kuomba kitu moja. Mimi nakuomba hii kitu Auka. Nyakwa the comment section. Naomba tu, niko na ombi moja tu, sina ingine. Naombeni mnitoshe mamangu.
Apate kenye sijaimpatia kwa hii dunia. That's all. Mamangu peke yake. Kama tutaionana, kama tutawaionana, Mungu anajua. Thank you.
Yeah, Peter, be strong. All shall be well for sure. And I hope kesho ukiingia pale umecheck in the 4 months journey. After the 4 months you'll become a different person. God is a God of second chances. You have got another chance to prove yourself. If you read your Bible, there's this woman in the Bible who lost, the son was dead. And when people were moving towards the burial site, that is when Jesus showed up. So God is a God of second chances. You will be strong. It shall be well. And God will give you a second chance to prove yourself. He might come very late at the 11th hour when you are at the verge of giving up. That is when he shows up. So just be strong. Ukienda rehabilitation kesho, just focus, man. Najua huko hakuna kutumia simu nini nini nini. Focus, utapona. And I want to give shout out to Geoffrey Mosiria. I don't know if you guys can share this live stream with Mosiria. Peter, can you share the live stream with Geoffrey Mosiria?
Geoffrey Mosiria is here, but okay, let me tell you, take care of my mother, take care of my family. If I go, I'm ready. I've prepared myself. I'm okay.
Peter, you're not going anywhere. You will go to the rehabilitation, come out of it strong, make your mom proud, make your family proud. That's for sure. And your mom is our mom. Whenever our support is needed, we'll definitely show up for you, even if you'll be there. Hata kama utakuwa rehab, mamako akihitaji usaidizi yetu, definitely. At the end of the day, we are all Kenyans. If our support is needed, we'll show up and support where we can. So just know it shall be well. So I wanted you guys to share the live stream with Mosiria. Mosiria deserves his flowers. He's been with you. He took you to the center, processed the paperwork and all that. And I know you will come back a strong man. Don't give up. Don't lose hope. I always say, if I was to lose everything, I will never lose hope. The hope that tomorrow will be better than today, that is one thing I can't lose. You can rob me everything, you can take everything away from me, but don't take hope away from me, because I believe that tomorrow definitely will not be like today or yesterday. So you've seen your mistakes and there are things you're not happy about. Go there with Clean heart.
Auka.
Yes, sir.
Auka, I'm leaving your platform with this word. I am so sorry for anyone that have ever Offended. If I ever took anything from you wrongly, please forgive me. If I ever insulted you innocently, please forgive me. Please. I love you all.
Peter.
Bye, guys. See you again.
Yeah, Peter, Before Peter, before you go, I just want to tell you some.
Bye.
I want to tell you something and give you a very good example. So, and before I give you the example, I want to tell you that so many people have been in such situation and they can make it. And I know you are a very strong man, man. You understand what I'm saying? You are very strong. And let me give you an example of someone, if at all he would have given up, we would not be seeing him shouting. Look at a good friend and a good example. If I say Big Daddy, Big Daddy is really strong and amejikubali na anaishi. So once, these are just normal things that happen to human beings. So please, please, you are very strong. You look healthy. Still have a second chance. And since there's a center which you are going to rehabilitate, that's a good start. There's Rafmuli who had also given up, but he's good now. Look at him. So man, it's not the end of the world. Be strong. Who is with you right now? There, are you with someone there, Peter?
I've been alone. I've been alone.
No, Guys. If there's anyone who knows, mtu, you don't stay alone for this night before tomorrow. If there's anyone who can be at Peter's place tonight, mpaka kesho, it will be very good, guys. Kama kuna rafiki yote ambaye uko karibu, anaweza kwenda kwa Peter ama akakaa kwa Peter, akae naye mpaka kesho, that will be very good. So Peter is not the end of the world. Hold on.
Yeah.
What I want to say, Auka, may God bless you. Nawapenda sana. Niko Mlolongo tu, sijaenda kwa nyumba bado. Niko Mlolongo, Maleta Continental. And then Auka, may God bless you. May God bless you, Amy America, Pretty Woman, The Punisher, Blessings, Mkamba, TikTok Trends, and the comment section. God bless you. Bye.
So Peter, before uende, kuna watu walikuwa wanataka wakuweke kitu, kuna watoto utaacha nyuma ukienda pale rehabilitation. Kuna familia, kuna madhe pale utamwacha, kuna watoto utaacha nyuma. So kuna wenye wangependa wakutumie ka kitu before uende, before ushuke. So if you can please just say your number, watu wakuweke kamia kaso, na kesho itakuwa tu sawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.